Wenzetu, hamjambo? Hamjambo tena. Hebu tusalimiane tu kwa amani. Asanteni sana. Zetu kuhakikisha ya kwamba tumeheshimu wakina mama wetu. Au ni namna gani? Wakina mama wetu ni Wakenya kama sisi. Mimi nahimiza kila saa, nyinyi vijana kama mnataka, sio kuenda na kukosea mwanamke heshima. Wewe enda utongoze pole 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 pole. Ukibahatika sawa, ukikosa tafuta mwingine. Au inaendaje? Na hiyo ndiyo njia ya kumaliza ukabila katika taifa letu la Kenya. Lakini sio kukosea Mkenya mwenzako heshima ati kwa sababu ni mwanamke. She has just as much rights as you. And we need to be equal in the way we move forward. Ni namna hiyo bro. Kwa hivyo mimi sitaki ninene mengi kwa sababu kutoka hapa tunaenda pale kwa station, tunaenda kuanzisha barabara yetu. Hiyo sasa ni reli ambayo itakuwa inabeba abiria kutoka Nairobi kupeleka mpaka Naivasha. Mwisho wa mwaka huu, majaliwa ya Mwenyezi Mungu, tutakuwa hapa tena tukianzisha gari za moshi ambazo zitapeleka mizigo kutoka hapa kuelekea Naivasha. Wengine wanasema oh, ati sijui mnapeleka hii barabara, hii reli inaenda wapi? Hakuna kitu kibaya kama ujinga wa mtu ambaye fikira zake ni namna hii. Tunaelewana? Tunaelewana wenzangu? Mzungu alitoka Uingereza miaka zaidi ya 100 iliyopita na akakuja akajenga reli ambayo ilitoka Mombasa kwenda mpaka Kisumu, na watu wakasema ni mjinga. Akatumia hiyo reli kuchukua mali yetu yote kupeleka Uingereza. Tunaelewana? Sasa sisi wananchi huru tukisema tunajenga hii na ndio rasilimali ile ambaye bado iko, iwe ni ya kusaidia mwananchi wa kawaida wa Kenya, makosa iko wapi? Nakwambia mimi nimesema, wakusema ambao hawajui Kenya inaenda wapi waendelee, wakufanya kwa sababu wanajua Kenya inaenda wapi tufanye. So wakusema tuwaruhusu waseme, wakufanya sisi tufanye. Au ni namna gani? Hatuwezi kushindwa na wale wa mdomo. Wale wa mdomo, anyway, sitaki kutua matusi mtafanya mfano. Lakini wakufanya tutafanya, na tutaonesha ya kwamba vile Eliud Kipchoge alituonesha, alituonesha ya kwamba hakuna kitu ambacho kinaweza kuzuia Mkenya au binadamu kutenda kama fikira zako zinajua pahali unataka kwenda. Wale ambao kila saa kazi yao ni porojo, oh, mambo ni mabaya, mambo ni mabaya, mambo ni hii. Shauri hiyo, endeleeni kuteta. Hakuna mtu ako na shida na nyinyi, mtete. Lakini sisi ambao tuko na amani na imani ya kwamba tunajua pahali tunataka Kenya iwe miaka 50 kutoka leo, tuachiwe tuendelee na kazi. Au vijana mwasemaje? Si ni hivyo? Vijana pendaneni. Usikuje uambiwe jirani yako ni Mkikuyu, ni Mkamba, ni Mkalenjin, ni Mjaluo, ni Mluhya.
Wewe ni Mkenya. Mtu akija kujaribu kukutumia kwa kabila lako, mwambie mimi ni Mkenya, nipatie dawa hospitali, nipatie barabara nitembee, nipatie kazi nifanye. Mimi sitaki hiyo porojo yako. Porojo yako peleka kwa nyumbani kwa watoto wako na bibi yako, si ni hivyo? Twende pamoja wenzangu. Mnakubaliana na mimi tufanye kazi? Mnakubaliana na mimi tuwe na amani? Mnakubaliana na mimi tuwe na maendeleo na tuwe na umoja na to reach out kwa watu wote? Na ndio tuwasema BBI. BBI sio ati wanasema ati BBI Uhuru anataka kazi. Mimi sitaki kazi, nimechoka. Wewe. BBI ni kuhakikisha ya kwamba hakuna Mkenya atamwaga damu tena katika nchi yetu kwa sababu ya siasa. Tuko pamoja? Na hiyo barabara najua na ndugu Raila tutafikisha pamoja na viongozi wote wa jamhuri hii yetu ya Kenya. Kwa hivyo msidanganywe jameni, msidanganywe, msidanganywe, mupende nchi yenu, mupende nchi yenu, mujipende nyinyi wenyewe, mujiheshimu nyinyi wenyewe. Na mimi sina shaka tutatoboa hii safari. Ni wangapi wanakubaliana na mimi jamani? Tutatembea pamoja, tutatembea pamoja. Mungu awabariki na walinde. Asanteni sana. Thank you very much. Mimi napatia hawa wakija kuleta siasa ya uduni, mimi nitanyang'anya hii microphone. Warudi wafanye mambo yao baadaye. Mimi sitaki. Haya, Gavana Sonko ongea.
Haya, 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 haya. Nairobi, Nairobi, Uhuru, Uhuru. Haya, asanteni sana, mmesikia sisi ni kazi. Siasa mbaya maisha. Wacha tuheshimu rais. Kabla niendelee, ningependa kutambua ndugu yangu kutoka Machakos, sababu ya wakati. Gavana kutoka Machakos, Gavana Mutua. Tuko na mbunge wa Embakasi South, Mheshimiwa Mawathe. Tuko na MCA Buya, pia tutampatia dakika moja aongee. Tuko na MCA wa Ruben, tuko na MCA wa Kware, tuko na MCA kwa Jenga, tuko na MCA ya Viwandani na tuko na MCA wa Pipeline. Lakini Mheshimiwa Rais, ule mzee unamjua, ule mzee alikuwa bodyguard ya baba yako, akisimama kando ya baba yako. Ile kazi hao ndugu zetu kina Kiragu wanafanya leo, na ni chama wa kijiji inaitwa Mukuru, ile MCA amesema inataka kubomolewa. Mheshimiwa Rais, wewe mwenyewe wakati ulikuwa Mukuru Januari 2015, wewe mwenyewe uliahidi ukapeana hiyo shamba kwa squatters kulingana na motion ambayo ilipitishwa bunge tarehe 23 mwezi wa 7 1997. Na nafikiri nitapatia bwana Mheshimiwa Rais, sababu ya presidential directive yako tarehe 19 Januari, Bwana Kinyua, katibu wa mawaziri, aliandika barua reference number yake OPCAS/26/1/3A, akamwandikia katibu marehemu Almari, akamwambia aheshimu hiyo presidential directive. Mheshimiwa Rais, kitu ningependa kusema, ile directive yako Bi Almari marehemu alianza kuitekeleza, lakini baada ya kifo chake bwenyenye mmoja alikuja na mastakabadhi za bandia, akasema ardhi ni yake, apewe hiyo ardhi. Mheshimiwa Rais, Mahakama High Court ikamuawadi alipwa bilioni 6. Baadaye Disemba 2017 akarudi mahakamani High Court akaongezewa pesa nyingine, ikasemekana alipwa 18 billion shamba ya umma. Mheshimiwa Rais, ningependa kusema hivi kupitia kwa Attorney General wako yule alienda Githu Muigai spirited fight kotini pamoja na sisi tulienda Court of Appeal na Court of Appeal ikasema shamba ni ya umma. Na hiyo judgment, Mheshimiwa Rais, niko nazo zote hapa, sababu ya wakati nitaachia kinywa. Court of Appeal ikasema shamba ni ya umma, hakuna kulipwa 18 billion. Lakini Mheshimiwa Rais, kinyume na oda yako, hapa chini yale mateso tunayapitia ni mingi sana. Ma-DC na ma-OCPD wakafanya mkutano pale Embakasi pamoja na Bwenyenye, wakatumia ile oda ya High Court wakaficha faili ya Court of Appeal. Mheshimiwa Rais, mabuldoza zikatayarishwa, Bwenyenye akaenda kadanganya High Court, akapewa order ya demolition. Mheshimiwa Rais, sisi tulisema hatutaki ufisadi ndani ya serikali yako na tuko nyuma yako. Mimi mwenyewe kama serikali ya kaunti, serikali ndogo, nilikimbia kotini na nikaambia mahakama kuwa Bwenyenye anadanganya, ameficha faili ya Court of Appeal, shamba ni ya umma. Tukakuja na ile order, tukaseta aside hiyo demolition order, Mheshimiwa Rais, na tukaserve Bwenyenye na ma-DC. Lakini mpaka sasa, Mheshimiwa Rais, ma-DC wanatisha wananchi. Mpaka sasa, Mheshimiwa Rais, shamba ambao walipewa wananchi wanauziwa tena hiyo shamba. Kwa hivyo sisi tunakuomba Mheshimiwa Rais, ile presidential directive yako ulipeana, tunataka iheshimiwe, wananchi wapate haki yao. Hii Embakasi South haina shule, Mheshimiwa Rais. Hatutaki tupate janga ile ilipatikana kule Dagoretti, Mheshimiwa Rais. Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, sababu leo ni siku yako ya maendeleo, si siku ya siasa. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru. Ulipokuwa New York tulipata janga hapa Nairobi, msaada wako tukaupata. Tulipoteza watoto 8. Na watu waache blame game, Mheshimiwa Rais. Hata kama education haikuwa devolved, Mheshimiwa Rais, ni mzuri kuongea ukweli. Hiyo haikuwa shida ya Wizara ya Education, sababu mijengo yote iko chini ya serikali ndogo ya county. Lakini Mheshimiwa Rais, ucartel ambao tunajaribu kudismantle pale Nairobi itafikia mahali Mheshimiwa Rais uingilie. Na mimi nafurahia Bwana Hinga na Bwana Macharia na Madam Farida Karoney, ile msimamo wameanza ya kuchukua department ya housing na planning kutoka kwa county government, mimi naunga mkono na niko nyuma yako. Kwa sababu gani, Mheshimiwa Rais? Hatuwezi kuwa tunapoteza wananchi miaka twende miaka rudi. Nikiwa seneta watu walikufa sababu ya plan ambazo zinapeanwa kitapeli. Mheshimiwa Rais, pale Dagoretti kuna development ambayo inaendelea ya sewer ambayo ilikuwa inafanywa na watu ya county na Nairobi wote. Na sisi kama serikali, Mheshimiwa Rais, kuna maafisa fulani wazembe ambao walilalia kazi zao, kwa sababu tuko na ofisi, Mheshimiwa Rais, za mashinani in the spirit ya ugatuzi ya ward admin, tuko na physical planner ya ward, tuko na sub county administrator ya ward ya sub county, Mheshimiwa Rais, tuko na enforcement officer, Mheshimiwa Rais, tuko na inspectorate officer, Mheshimiwa Rais. Hawa watu wangefanya kazi yao bila uzembe, Mheshimiwa Rais, watoto 8 wasingepoteza maisha yao. Lakini kwa sababu hawa ni watoto wa shule za maskini, hawa si watoto kutoka kule Muthaiga na Lavington, hakuna mtu amefuatilia hiyo kesi, Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, mimi Chukua hatua, nikasema hawa wazembe, na ndio ikuwe funzo kwa wafanyikazi wengine wa kaunti, ndio ikuwe funzo Mheshimiwa Rais, tusipoteze maisha kwa sub county zingine na ward zingine. Tukasema kwanza wasimamishwe kazi, uchunguzi ufanywe, lakini mimi nashangaa macartel wakaanza kufanya diversionary tactics kuleta vita kwa county, ndio hiyo cartel isikuwe dismantled. Mheshimiwa Rais, ya mwisho kwa ile vita tunapigana kwa kaunti ya mwisho namalizia, wewe mwenyewe ulikuja ukaleta planning na World Bank, planning ya bure ya World Bank kupitia na ile funding ya World Bank tulipewa. Wakora, Mheshimiwa Rais, niliposema nataka kufanya audit ya shule zote, mijengo yote, kwa sababu Mheshimiwa Rais, kama zoning policy physical planning act inasema area fulani ijengwe ghorofa 6, Bwanyenye atakuja asema nataka ghorofa 30, anaganyia maofisa floor 2 za manyumba, kila flat inapeanwa bilioni 6, alafu watu wanaenda kufa, sheria inavunjwa. Mimi Mheshimiwa Rais, nakuomba cartel ile kwa kaunti ni kubwa zaidi, nahitaji msaada yako kuidismantle. Hata revenue, Mheshimiwa Rais, tumejaribu, pesa inaenda kwa bank, lakini bado macartel wameganga. Tunaomba uingilie hiyo kazi Mheshimiwa Rais. Vile ulifanya KRA ukapeleka wafisadi nyumbani, naomba msaada wako Nairobi Mheshimiwa Rais. Kama ni revenue chukua huko national government, kama ni planning Mheshimiwa Rais ichukua pia ile national government. Kwa hiyo njia ukinisaidia Mheshimiwa Rais, cartel zitazikwa kwa kaburi ya sahau, wananchi wapate maendeleo, vijana wapate kazi, mahospitali ziwe na madawa, mashule iweze kujengwa. Mheshimiwa Rais, tunakupenda na tuko nyuma yako. Asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki wote.
Haya basi, Sonko. Sonko anasema asante. Twashukuru RC. Hiyo mambo ya Mukuru uende we mwenyewe unipatie ripoti na watu.